Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Nachukua fursa hii adhimu kwenye kikao chetu hiki chema kuwaalika kongamano kubwa la kina mama na maakhwati wetu na banati wetu wote. Kongamano hili litafanyika siku ya Jumapili tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka tulionao 2025 katika Markazul Hanifiyatu Samha kwenye holi yake. Kongamano hili litaanza saa 3 asubuhi hadi jioni saa 11. Wahadhiri wajulikanao ulimwenguni am na kwenye Kenya yetu has watashiriki kwenye kongamano hili na watatupa chakula cha roho ambacho ndicho chakula muhimu cha kuijenga dunia yetu na kuijenga akhera yetu kwenye malipo ya kudumu. Wahadhiri hawa watakaotupa chakula cha roho ni Dr. Mujahid, tutakuwa naye akipenda Mwenyezi Mungu, mimi mwenyewe ambaye ni mudir wa markaz hii Ali Bahero, tutakuwa na Sheikh Jamaluddin imamu wa jamia Nairobi, tutakuwa na mwalimu wetu maarufu atakayeongoza kuliongoza kongamano hili Sheikh Sharif Abdallah. Kumbuka msikilizaji wetu, tutakuwa na kina mama wetu waliojitoa muhanga kuitumikia dini na kulitumikia gurudumu hili la dawa. Wao watashiriki katika kutupa chakula cha roho, hususan kina mama ambalo ni khas kongamano hili lilao. Ukhti Ima tutakuwa naye, Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri. Mama yetu maarufu Ukhti Madina aliyeshika usukani katika harakati za dawa kila kipembe, mashallah. Tutakuwa na adaiya almaarufa mwenye kutoa kila aina za nasaha za kidini kila upande katika dunia yetu hii na kwetu Kenya, aliyejitolea Ukhti Abla Nahida. Tutakuwa na mama yetu Ukhti Fatma Ahmed, mshirika mkubwa wa timu hii ya kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pia wakiongozwa na Ustadha Farida Ramadhan. Hawa kujitolea kwao anayejua ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na malipo yao hatuwezi kuwalipa, mwenye kuwalipa ni Mwenyezi Mungu, kwani hawana wanalolitaka, wanaijenga akhira yao hapa hapa ili kesho siku ya malipo wapokewe salama salimini. Tukimuomba Mwenyezi Mungu aturuzuku ikhlasi kwa kila tunalolifanya, na wahimiza mujitokeze kwa wingi, kwani chakula cha roho ndicho chakula bora kuliko chakula hiki cha kujenga mwili wetu. Mwenyezi Mungu awajaze kheri, tukiwangojea kwa hamu na kuwapokea kwa shangwe. Mwenyezi Mungu awape baraka hapa duniani na kesho akhira. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.